Moja mbuzi alikuwa anatembea msituni. Mbuzi. Nani anamfahamu mbuzi? Aha, anafahamu mbuzi. Mbuzi alikuwa anatembea zake msituni. Akakutana na keji. Unafahamu keji? Nini? Banda la chuma ambapo simba amefungiwa kule. Simba yupo ndani ya keji. Alafu mbuzi anatembea huko nje. Mbuzi akamuona simba. Simba akamwambia mbuzi, mbuzi, naomba unifungue. Mbuzi akamwambia koma. Koma. No, naomba unifungue. Nani? Sikufungui. Simba akamwambia mbuzi, nakwambia, tunaona mimi nakufa hapa. Najifia zangu hapa. Wewe unaniacha hapa. Utapata faida gani? Mbuzi akasema, nakuambia hivi, kwa tabia yako sikufungui. Nakujua vizuri sana wewe. Basi mbuzi akajifanya kama vile anaondoka. Simba akajifanya mpole. Sawa. Basi Mungu anajua. Umekataa kunifungua, sawa, nenda. Mbuzi akaingiwa na huruma kidogo. Akamwambia, sasa naomba hapa kwa Mungu kwamba nikikufungua hutanila. Simba akasema, sikukuli. Kiswahili hicho. Sikukuli. Basi mbuzi akaenda kushika komeo, akaanza chi chi, roho ikaanza chi. Sema nifungue nisifungue? We. Hapana. Nifungue nisifungue? Basi akasema acha niende. Sawa, Simba akaendelea, sawa. Sawa, haina neno, utakufa tu. Utakuja kukuta mifupa hapo ukirudi. Na njaa ya siku tatu. Alafu mbuzi akasema, naomba haya sasa tuwekeane maagano kwamba wewe hutanigusa. Na umeamua kabisa kutoka moyoni kiukweli ukweli bila uongo wowote. Simba akamwambia, nakuambia yani nimesema kwa ukweli wote. Mimi hapa sitakugusa hata kidogo, ukinifungua mimi naenda zangu kutafuta chakula changu. Mbuzi akamwambia, sema ukweli, sema ukweli wewe. Sema ukweli. Simba akasema, na hapa. Haya. Mbuzi akaingia akashika komeo. Moyo unaenda mbio. Kajikaza. Akamalizia, mlango ukafunguka. Akaanza kuondoka amejikaza kisabuni. Simba naye akatoka. Akamwambia asante. Basi mbuzi akaona amesema asante. Kweli hata niguse. Basi mbuzi naye akasema, haya basi karibu bwana, ndio hivyo lazima tusaidiane, tunajua tena maisha. Wakati mbuzi amegeuza hivi, harufu fulani tamu ikaja kwenye pua ya simba, ikavuta. Simba akajikuta amemrukia mbuzi. Mbuzi akamwambia, vipi? Kwani tumeahidiana nini mimi na wewe? Simba akamwambia, sasa tunaona mimi nimekuwa dhaifu, alafu sasa mpaka nikatafute chakula nitakufa. Akamwambia, tumeahidiana nini? Wakati wanabishana pale, kobe akaja anatembea taratibu. Kobe huyo, toto hizi anatembea. Akawauliza, vipi, mna shida gani bwana? Mbona mnabishana hapa? Mbuzi akamwambia kobe, bwana, mbona ngoja nikwambie. Nimepita hapa Nimemkuta simba akiwa kwenye ile keji, akanisia, akaniomba nimfungue, lakini tukapeana maagano kwamba asiniguse. Lakini yeye nilipomfungua amevunja maagano yetu. Sasa Kobe akamwangalia simba akamwambia, wewe simba, wewe ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa pale. Wapi? Kwenye ile keji pale. Ile. Simba akasema ndio. Ile. Wewe unaweza kukaa kule wewe? Akasema ndio. Hebu ingia nikuone. Sasa angalia. Ni huku. Akaingia. Alipoingia tu Kobe akaenda kushika komeo akafunga chin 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 chin. Kobe akasema wewe unapaswa ukae huku kwa sababu huna tabia nzuri. Ukimaliza kumla mbuzi utanila na mimi. Kwa hiyo kaa hapa. Ukimwona mwenzako anamuibia mwenzako daftari, ukakaa kimya, ujue kesho atakuja kukuibia wewe. Ukiona uovu anatendewa mtu ukakaa kimya, ujue kesho kutwa ni zamu yako. Kwa hiyo uovu udhibitiwe mapema kabla hujaja kwako. Ukiona mtu anaiba kitu cha mtu, sema, kwa sababu akimaliza kuiba cha huyo, kesho kutwa atafanya nini? Uovu udhibitiwe kila kona. Umeelewa vizuri? Haya.